Tabasamu mfugaji na usahau hasara milele kwa kukata bima ya mifugo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kutokea katika maeneo mbalimbali. Hii ni Uhondo TV. Taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Katibu wa Itikadi na Uenezi wa Chama cha Mapinduzi ndugu Paul Makonda amesema hatua za kinidhamu zitachukuliwa na sheria itafuata mkondo wake iwapo kuna jambo litabainika kuhusu tuhuma zinazomkabili mbunge wa Babati mjini Mheshimiwa Paul Gekul. Makonda ametoa kauli hiyo leo Novemba 27, 2023 baada ya kuulizwa swali na mwandishi wa habari wakati akizungumza na wanahabari jijini Dar es Salaam kuwa CCM inatoa kauli gani kuhusu sakata hilo linaloendelea kufukuta kwa sasa nchini. Makonda amesema mamlaka za Chama cha Mapinduzi zipo kuanzia ngazi ya tawi kabla ya ngazi ya taifa kutoa taarifa ya maamuzi kulingana na taratibu na kanuni za kinidhamu zilizopo ndani ya chama hicho.
Swala lako la mbunge wa Babati, chama chetu kina kanuni, kina taratibu, na sisi ngazi ya taifa tunajua kwamba kuna mashine zinazoanza katika ngazi ya tawi alilotokea kwenda mpaka wilaya, kwenda mpaka mkoa, na pale itakapofika hatua ya taifa tutaweza kutoa taarifa ya kwamba nafasi nini kimetokea. Lakini kanuni zipo, tuna timu na mamlaka za nidhamu, lakini pia tuna watu wa maadili. Kwa kama kuna jambo litakalobainika, basi taratibu zitafuata mkondo wake. Nafikiri maswali yote yameisha. Karibuni tena. Chama cha Mapinduzi ndio chama bora ambacho
Gekul anatuhumiwa kutoa maelekezo kwa kundi la vijana wake kumwingizia chupa sehemu ya haja kubwa mfanyakazi wake Hashim Ali au kumpiga risasi kwa madai kwamba alitumwa kimkakati kwenda kwenye hoteli yake ya pale Lakeview Garden. Sakata hilo liliibuka baada ya video kusambaa mitandaoni ikimuonesha Hashim akieleza jinsi alivyofanyiwa ukatili huo na Gekul ambaye hadi siku ya juzi alikuwa ni naibu waziri wa Katiba na Sheria kabla ya uteuzi wake kutenguliwa na Rais Samia Suluhu Hassan usiku wa kuamkia Jumapili. Gekul amehojiwa na jeshi la polisi mkoani Manyara kufuatia tuhuma hizo zilizoibua mjadala mkali kwenye mitandao ya kijamii huku watu wakitoa maoni tofauti. Na ikumbukwe kuwa kamanda wa polisi mkoa wa Manyara George Katabazi amekiri kuwa mbunge huyo amefika kituo cha polisi Babati hapo siku ya jana majira ya saa 10 jioni kwa ajili ya kutoa maelezo juu ya swala hilo na kisha akaachiwa kwa dhamana. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa zaidi kama ambavyo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.
niseme kikao hiki ni kikao cha kawaida kwa mujibu wa ratiba za chama. Vikao vikubwa viwili vya halmashauri kuu au vikao vya NEC huwa vinakaa kwa mwaka. Kipo kinachokuwa mwanzo wa mwaka na kipo kinachokuwa mwisho wa mwaka, na hiki ndicho ambacho kinaenda kufunga mwaka 2023. Na kesho ratiba inaanza kwa mafunzo. Wajumbe wa halmashauri kuu taifa watakuwa na semina mbalimbali, na siku ya kesho kutwa ambayo ni tarehe 29 mwenyekiti wetu atatuongoza katika kikao cha kamati kuu na hatimaye kuingia kwenye kikao cha halmashauri kuu. Kwa kifupi ni kwamba ni vikao vilivyotanguliwa na sekretarieti ya leo tarehe 27. Kwa ukianza leo 27, sekretarieti kesho 28, semina na mafunzo ya halmashauri kuu ya chama chetu cha Mapinduzi Taifa. Alafu siku ya Jumatano tarehe 29 tunaingia kwenye kamati kuu na kumalizia na halmashauri kuu. Kwa kifupi ni kwamba ni kikao cha siku mbili, lakini kikiambatana na kikao cha semina cha secretariat ambao kinaandaa, na hata nyinyi ni mashahidi, mmeniona nimetoka kwenye kikao cha secretariat, manake kuhakiki tu maandalizi yote yamekaa vizuri na kuwatia hamasa na bashasha kwamba wajumbe wa NEC wanapokuja katika jiji la Dar es Salaam watakuta secretariat chini ya Comrade Chongolo imejipanga kikamilifu kuhakikisha kwamba kila kilichokusudiwa kinafanyika vizuri. Swala lako la ziara mahususi kikao cha leo ni kuongelea maandalizi ya halmashauri kuu na kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Siku ya ziara tutapata nafasi ya kutoa ufafanuzi.
Tabasamu mfugaji na usahau hasara milele kwa kukata bima ya mifugo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.